Fresh. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona huyo ni MONALISA ambaye anapokelewa hapo akiwa amekuja na ushindi wa tuzo kutoka UG Uganda, na kama ufahamu tu kitu ambacho tuzo ambayo ameipata kule inaitwa Women of Africa Icon of the Substance, na kama unavyoona hapo akisalimiana pamoja na wanaye, akisalimiana pamoja na mafansu wake hapo. Na kikubwa hiyo ni timu ya Act with MONALISA. Ana project yake inaitwa Act with MONALISA, na hao ndio baadhi ya watu katika project yake hiyo. Lakini kama unavyoona hapo yupo na mwanae akisalimiana na hao fans wake. Kama ulikuwa ufahamu tu, ameshinda tuzo huko Uganda, na kikubwa ambacho tunajivunia ni kuzidi kuendelea kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania. Na waandishi wa habari wamefika hapa ili kwa ajili ya kumpokea, kama unavyoona akiteka selfie hapo akikumbatiana na fans wake. Project yake hiyo inaitwa Act with MONALISA, ni project ambayo ameianzisha ili kikubwa tu kiweze kukomboa vijana wengine ambao wana ndoto kama zake za kupeperusha bendera yetu. Na kama unavyomuona hapa amevalia bendera hiyo ya Tanzania. Hakika ni furaha iliyoje hapa. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, ngoja tupige story na MONALISA. MONALISA, mambo?
Hey, poa mzima.
Hongera.
Asante.
Tulikusubiri jana tukaona ilikuwaje?
Bwana, jana nimechelewa ndege, nilikuwa nije na Air Tanzania, lakini foleni kutoka Kampala kwenda Entebbe si mchezo.
Kama da.
Wewe hujawahi kuona foleni ya namna hiyo? Yaani nilikuwa natamani kulia, ni gari haziendi. Kwa hiyo nimefika airport, ndege imeshaondoka.
But tumefurahi tumekuona pia.
Asante.
Lakini hatujaona pozi la taifa.
No, hii kwa sababu sio kama nimeshindania nikashinda. Unajua pozi la taifa raha yake ushinde, elewa. Lakini hii nimetunukiwa. Ya, na ilikuwa nipewe toka mwezi wa 10, lakini kutokana na vitu wakaisogeza mbele, na bahati mbaya tena na msiba ukatokea Uganda, kwa hiyo wakashindwa tena kusogeza mbele, ikabidi tu ifanyike, lazima yani ifanyike. Kwa hiyo yani wamenipatia medali pamoja na certificate.
Okay.
Kile certificate kiko wapi?
Washakifungia tayari.
Hiki hapa na certificate. Sio mimi peke yangu, ni watu tofauti.
Okay.
This is yeah, Yvonne Cherry, honorary inductee wa 2018.
Imechorwa picha yako hapo.
Mimi nipo kwenye, nimepata medali kwenye sanaa, lakini kuna wengine wamepata medali kwenye vitu vingine tofauti. Ilikuwa ni kwa ajili ya wanawake watupu. Ya, kwa hiyo nimefurahi nimekutana na wanawake wa Uganda ambao wapo kwenye vitu tofauti tofauti.
Au sio? MONALISA, kwa experience ambayo ninao, kila ukiwekwa katika tuzo fulani lazima uondoke nayo. Kikubwa kipi ambacho unajivunia hasa unasema kwamba
Sijui, labda tu ni experience ambayo nimekuwa nayo, labda tu the way ambavyo nimekuwa nikifanya vitu vyangu. Na hii sana sana wamenitunukia kutokana na vitu ambavyo nimekuwa nikifanya kwenye industry ya sanaa, lakini pia kwa ajili ya kuwasaidia mabinti wa kike kutimiza ndoto zao. Pengine project ya Act with MONALISA imenisaidia sana wao kuniona nafanya kitu kwa ajili ya jamii ya Tanzania, kwa ajili ya mtoto wa kike. Pengine hivyo. Yani ni
Speaking of your project yako Act with MONALISA, naona kuna baadhi ya vijana hapa ambao wapo katika your project. Imefikia wapi mpaka sasa hivi na changamoto iko wapi?
hamna changamoto. Changamoto ilikuwa tu kwamba wengine walikuwa ni wako shule nini, lakini sasa hivi wako likizo, kwa hiyo mambo yanaendelea kama kawaida, darasa lipo. Mnakaribishwa siku moja kuja kuona tunaofanya mazoezi yetu.
Lakini wengi nimeona watoto wa kike. Kwa sababu ni watoto wa kike.
Na deal na watoto wa kike tu.
Kwa watoto wa kiume?
Mkapambane kwingine.
Oh, watoto wa kiume wakapambane.
Watoto wa kiume labda mkamwombe JB, Singo na watu wengine.
Au sio?
Ya, ingekuwa vitu vya tofauti, yani vya kushangaza kwamba mimi eti naenda kutrain watoto wa kiume afu naacha watoto wa kike. How come yani?
Sawa, umekuwa ukiingiza sauti katika filamu tamthilia nyingi nyingi.
Kwa hawa vijana ambao sasa hivi wapo, kunawezekana kukatokea sehemu ya watoto, hiyo priority ya wao kuwapigia pande wakaenda huko.
Of course na train, lakini sio kama kuwa train tu niwaache hivi hivi, pia na kazi mbili tatu ambazo zitapatikana watafanya, lakini mwisho wa siku kama ilivyo jina la project Act with Monalisa, so watapata nafasi ya kuigiza na Monalisa.
Tutakuwa na project.
Ndio, yeah, project yoyote ile ambayo labda ni tamthilia, ambayo ni short film, ni feature film, yoyote ambayo atakuwa ameshirikishwa Monalisa au ameproduce Monalisa, they will get a chance to act with Monalisa.
Sawa sawa. Kwa kumalizia hapo hapo, vijana wa kike, changamoto nyingi sasa hivi, eh? Mafunzo yako yamebezi tu katika sanaa au unaelimisha
No, no. Waulize hawa. Na wapigaga mikwara ya maana.
Ushawahi kufumania?
Eh?
Ushawahi kufumania text nini?
Simu zao sishiki. Lakini nawaambia vitu vingi, vitu pia vya maisha, kwa ajili ya maisha yao wenyewe, vitu ambavyo pengine watakutana navyo njiani humo kwenye kuelekea ustaa, kuna vishawishi vingi, na hicho ndo kitu ambacho kilinipelekea mimi kusema kwamba wacha ni deal na wasichana, kwa sababu naona industry yetu wasichana wengi wamekuwa yani hawaelekeleke, sio kosa lao au sio kosa letu, ni kwa sababu labda pengine tulivyokuwa tunaanza hatukupata mtu wa kutuelekeza nini tufanye, changamoto gani tutakutana nazo na vipi za kukabiliana nazo. Kwa hiyo mimi najitahidi na waelewesha mabinti, wasipoelewa ni wao tu na vichwa vyao.
Amina. Sawa, asante.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona uko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.